Moja ambalo leo sitoi maoni yangu, lakini ninatoa uwakilishi mpana wa watu ambao walivyosikia kwamba niko mahali hapa wakasema baba askofu kaseme haya. Na mimi naeleza kuhusu jambo moja kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Tofauti kidogo, watu wameongelea zaidi kuhusu maboresho ya sheria. Nataka kuweka utofauti kati ya maboresho ya sheria na mabadiliko ya vifungu vya katiba. Kwa maboresho ya sheria yakiboreshwa, lakini vile vifungu vya katiba ambavyo ndio vyenye nguvu vikabaki vile vile, hatutaweza kusaidia. Kwa hiyo mapendekezo ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi huu wa mkuu uwe huru na wa haki, kwa sababu tumeona baadhi yetu hatuoni nia na dhamira ya serikali kutaka kubadilisha katiba wakati huu. Na kama tutaingia katika uchaguzi mkuu na serikali za mitaa bila katiba kubadilishwa, basi ni lazima ikifanyike cha maboresho ya mabadiliko ya vifungu vifuatavyo vya katiba. Vifungu 39(2), vifungu 41(6) na 7, vifungu 42, vifungu 66(1)(a) na b, vifungu 74(2), vifungu 75(5), kifungu cha 74(6), kifungu cha 71, kifungu cha 67(14), kifungu cha 74(7), 8, 10, 12, 15, ni kifungu cha 75(1), 2, 3 na 6, kifungu cha 77 na 78, na pia kuwepo na kifungu kipya ambacho kitaunda kifungu maalum kuwekwa mahakama ili matokeo ya uchaguzi yaweze kuhojiwa mahakamani, lakini na Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kushtakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na waalika kwenye ukurasa wangu nimeweka summary ya hicho kitu, kitaonekana vizuri.
Okay.
Asante sana.
Asante.